Mheshimiwa Waneboi ameuliza mambo ya mpaka, kuna nini? Najua watu wengi wanashangaa kuna nini katika mpaka yetu. Tuko na changamoto kidogo kwa mpaka yetu, changamoto ambayo tunaenda kujaribu kuitatua. Sababu kubwa ni kwamba serikali ya Kenya ilileta directive ya kwamba ile sukari ya brown sugar, nafikiri mnaijua, inasemekana Kenya ni marufuku, haitakikani kuingia. Sukari ya nini? Ya brown sugar. Serikali ikasema kuanzia juzi haitakikani hiyo sukari ya brown kuingia Kenya. Sasa ili kuimplement hiyo directive, maofisa wetu wengine bila kufanya ushauriano wakakimbia kwa mpaka, wakashika lori na sukari hiyo, magunia nafikiri 190 around there, na lori yenyewe wakaishika wakapeleka KRA. Sasa kufanya hivyo, wenzetu pande ile, unajua hapa mpakani tunaishi na tit for tat ama namna gani? Wakasema sasa mumeshika lori yetu kwa sababu mnazuia sukari isiingie. Kama mnazuia hata sukari yetu, mturudishie ndio tuendelee vizuri, lakini kama hamrudishi, sisi tumesema hata chakula hatupeleki, hata vitunguu hampati. Nyinyi kaeni na sukari, lakini vitunguu, chakula yoyote, pasta na nini hatupeleki Kenya. Hiyo ndio stand off mheshimiwa tuko naye, hiyo tu, lakini tunaongea na wao, hatuna chuki. Mimi wananiheshimu, nikienda huko tunakutana, na hata kabla wafanye hivyo walitupigia simu, wao ni wangwana, wakasema sasa, Bwana Meso, wewe rafiki yetu, wewe hatuna maneno na wewe, lakini vile mnasema ati hamtaki brown sugar, sasa hata hii vitu yote, hata wanawake hii ya waleita peke yako ndio wametuachia, lakini mambo mengine wamezuia bidhaa zao. Kwa hivyo kuna hiyo challenge, na najua chakula nyingi ile tunakula hapa Mandera inatoka katika nchi jirani. Kwa hivyo hiyo ni challenge najua tuko nayo, lakini tutaishughulikia, nafikiri tutaitatua, kwa sababu wenye walifanya walikimbilia haraka kushika na bila kufanya consultation za kutosha. Kwa hivyo hiyo challenge iko na tunakabiliana nayo na najua tutatatua. Hata mwaka uliopita Novemba walifanya namna hiyo, tukashikana na kina deputy governor na OCPD tukaongea na wao na wakaanza kuleta bidhaa, si namna hiyo. Kwa hivyo hii challenge iko vile mheshimiwa alisema mambo ya gorobo hapa, saa ingine mnakosana hata wewe na bibi yako. Sasa si jirani pia tunakosana. Kwa hivyo tukikosana tunatafuta njia ya kutatua.